Nimeona katika mawazo hayo mmeweza kuwapatia ujuzi vijana kujitegemea, ikiwemo wa darasa la saba, sekondari, kidato cha nne, kidato cha sita, si ndio?
Yeah.
Ambao wakati mwingine unaweza kukuta muda wa masomo ule amehitimisha, ana nafasi, ana gap hapa ya kusubiri labda matokeo, kusubiri kujiunga vyuo vya mbele kuendelea, si ndio?
Na yeah.
Sasa wale ambao wanakaa nyumbani, mtu anakaa miezi mitatu, wakati mwingine miezi sita, si ndio? Hadi 8 na kusubiri kupangiwa maeneo mengine ya masomo. Sasa hawa katika ngazi hizi na wasaidiaje?
Sawa. Sisi tunasema kwamba cha kwanza sasa hivi tumekuwa na kampeni ya kupita kwenye mashule yote nchini, yaani kupita kwenye mashule shule za msingi, sekondari, kuwaambia kwamba unapokuwa umemaliza mafunzo yako, elimu yako, basi hakikisha sasa unapata ujuzi ambao utakusaidia sasa kuwa na sifa nyingine ya ziada pale unapoenda sasa mtaani, ili mwisho wa siku tunachohitaji sisi ni kuhakikisha kila kijana anakuwa na ujuzi, ambapo hili sasa linakuwa linaendana na hii sera ya elimu tuloisema ya mwaka 2023, ambapo sera hii imelenga kuhakikisha kwamba kila kijana wa Kitanzania anayepita katika mfumo wa elimu anakuwa na ujuzi ambao mwisho wa siku utamsaidia kuweza kujitegemea au kujiajiri au kuajiriwa au kufanya shughuli yoyote. Sasa sisi baada ya kupita huko kwenye mashule, sisi tunachotaka hawa waliomaliza la saba, wakimaliza pale la saba aje sasa kwenye chuo cha VETA tumpe ujuzi. Ujuzi huku ni mwingi. Leo hii unaweza kuwa umemaliza la saba ukaja kwetu ukakaa miezi miwili mitatu, tukakufundisha umeme, namna ya kufanya installation ya umeme kwenye majumba, tukakufundisha masuala ya electronics, tukakufundisha masuala ya utengenezaji wa magari, tukakufundisha masuala ya kompyuta, tukakufundisha masuala ya ushonaji na ubunifu wa nguo. Vyote hivi unaweza kujikuta ndani ya miezi mitatu umevipata na umevielewa. Unavyokuja kuendelea sasa na level inayofuata, maana yake unakuwa unaendelea na elimu yako, lakini tayari una ujuzi ambao hata ukienda likizo wakati wa hiyo elimu una uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali zikakuingizia kipato, na ndio hapo unaanza kujitegemea. Umemaliza form 4 unasubiria kwenda form 5 na 6, basi njoo VETA tunakupa ujuzi, utaanza kufanya vishughuli vile vitatu, badala ya mwisho wa siku kuanza kukimbizana na mzazi kwamba nipe shilingi 200 300 ya nauli.
Ndio.
Utakuwa na kiakiba chako na una uwezo wa kwenda kufanya kazi zako mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunawatengeneza, lakini tunachukua katika level zote. Hata kama mtu amemaliza chuo kikuu leo hii amemaliza, ana uwezo, amepata knowledge ya kule chuo kikuu, sisi tunamtaka aje tumpe ujuzi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Sasa hivi hadi tuna ujuzi wa utengenezaji wa fundi simu tunafundisha, na vijana sasa hivi wako Kariakoo wenye waliopata ujuzi huo wa VETA.
Wa VETA.
Sasa ukishakuwa na ule ujuzi wako, hata kama umemaliza chuo kikuu una uwezo sasa tukakupa ule ujuzi wewe umemaliza chuo kikuu, badala ya wewe pia kuanza, unaweza kukuta ukaanza alafu na ukaajiri vijana wengine ambao wame uwezo, wamepata ujuzi huo, na mwisho wa siku mkaanzisha shughuli yenu na mkafanya shughuli hiyo kwa wingi na mapana, ambao mwisho wa siku sasa ndiyo falsafa hiyo tunaorudi ya Mwalimu Nyerere kwamba tujitegemee, ile kujitegemea, elimu ya kujitegemea. Tumekupa ujuzi, nenda kajitegemee, fanya shughuli, ingiza kipato chako, lakini na mwisho wa siku unaisaidia nchi kuingiza na yenyewe kipato.
Manake changamoto ya elimu wakati mwingine mtu anakuwa amesoma sana hadi level hiyo ya bachelor ngazi za juu, lakini bado anakuwa ana ujuzi, bado anasubiri aende akakae ofisini aajiriwe, apate huo mshahara wa kuajiriwa, lakini wakati na nafasi wakati mwingine inachelewa. Lakini ukiwa na ujuzi unaweza kuwa na bachelor yako huko, lakini unapata ujuzi unaendelea kupitia elimu yako ya chuo kikuu, unakuwa mbunifu zaidi kwa sababu tayari umeshakuwa na knowledge kubwa.
Yeah, kabisa. Zaidi.